Siri tatu za AZIZ KI. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane AZIZ KI kwa msimu huu ameanza na moto kiasi cha kuwapa raha mashabiki wa klabu hiyo, lakini mwenyewe amefichua siri tatu zinazombeba huku akiweka bayana namna alivyojipanga kuendelea na kasi alianza nayo arejeshe fadhila Jangwani. AZIZ KI ambaye msimu uliopita alishinda kuwapa raha mashabiki tofauti na matarajio waliokuwa nao timu hiyo ilipomsajili kutoka ASEC Mimosas, lakini msimu huu ameanza na kasi akifunga mabao matatu katika mechi tatu za mashindano akiwa ndio kinara kikosini. Nyota huyo alitoa Yanga kwa mkataba miaka miwili, sasa anakamilisha ungwe ya mwisho huku akionyesha kiwango bora na mwenyewe amefichua kilichomfanya arudi kivingine msimu huu. Akizungumza, kiungo huyo anasifika kwa kupiga mashuti makali akitumia zaidi mguu wa kushoto. Alisema baada ya msimu uliopita kucheza chini ya kiwango, alikaa chini na kujitathmini kisha kujifua vilivyo kwa nia kutaka msimu huu awe mchezaji bora MVP. Alisema kiu ya kutaka kuona Yanga inaendelea pale ilipoishia msimu uliopita ndio chachu ya kurudi kivingine, akipania kushirikiana na nyota wenzake kuipambania timu na kufunga mabao ya kutosha bila kutaja idadi, japo msimu uliopita alimaliza na mabao 9 ya ligi. Na nukuu maneno yake, msimu uliopita sikuwa bora, nilipambana lakini sikufika lengo la mashabiki na viongozi. Nimejitafakari na nimeweza kujitafuta na kujipata, mwanzo wangu umekuwa bora. Natamani kumaliza vizuri zaidi ili kukata kiu ya wanayanga walioniamini na kunisajili. Ubora nilionao unatokana na namna timu ilivyosajiliwa. Sio rahisi kukaa kujisahau wakati kuna wachezaji wazuri kwenye namba ninayocheza, napambana kuhakikisha na kwa bora na naipambania timu kutetea mataji yaliyobaki. AZIZ KI alisema lengo ni kuona na kuwa mchezaji bora sio kwenye kikosi hicho bali katika ligi, kwani anajua ni kati ya mastaa ambao wadau wengi wa soka walikuwa wanatamani kumuona akichezea ligi kuu bara. Pia alisema anatamani kufunga mabao kila mchezo ili amalize na idadi kubwa ambayo atakuwa na maana kubwa kwa timu kutetea mataji mawili yaliyobaki baada ya kushinda kufanya hivyo kwenye ngao ya jamii ambayo imechukuliwa na wasimu wao Simba. Yanga ina timu nzuri na wachezaji wenye uwezo, hivyo presha ubora wachezaji ninaokimbizana nao ndio inanifanya niongeze juhudi na kuwa na matamanio makubwa msimu huu, alisema mkali huyo na kuongeza. Pia napambana kuhakikisha napata nafasi ya kucheza na kufanya kila kilicho bora uwanjani, hivyo malengo yangu kama yataenda ninavyotaka, naamini nitakuwa bora sana msimu huu. Nyota huyo hadi sasa amehusika kwenye mabao matatu ya Yanga katika mechi za mashindano, akifunga kwenye ngao ya jamii dhidi ya Azam kisha kutupia ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asasi na kufunga ligi kuu bara ilipoifumua KMC mabao 5-0. Msimu uliopita kiungo huyo kutoka Burkina Faso alimaliza akiwa na mabao 9 na asisti 5 wakati Yanga ikitetea ubingwa wa ligi msimu wa pili mfululizo na mataji ya kombe la shirikisho na ngao ya jamii iliyoipoteza msimu huu mbele ya Simba iliyowafunga katika fainali iliyopigwa jijini Tanga.